Ni mtangazaji kutoka Times FM. Nilikuwa napita hapa katika hekaheka zangu, nimekutana na msanii mmoja. Nilikuwa nahitaji kusikia machache kuhusu kwake ili pia niweze kuwafikishia watazamaji.
Sogeza mwanangu kwa huko sauti isikike.
Kaka, habari?
Safi dada, mambo nasema?
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Niko poa pia. Kaka, mbona yani kwanza muonekano wako nikikuangalia, huo muonekano yani umeutoa wapi?
Huu muonekano dadangu nimefikiria sana kwa muda mrefu. Najua siku hizi katika masuala yetu ya sanaa nahitaji vitu tofauti, na ndio maana leo nimeamua nibadilike kabisa. So yes.
Ah, sawa. Lakini pia ningetamani kufahamu unaitwa nani? Je, una ni brandi au ni kampuni au ni kikundi umeanzisha, na lengo la kuanzisha hiki kikundi ni nini, na una plani gani huko mbeleni juu ya hii kazi ya sanaa ambayo unaifanya?
Okay, nashukuru sana. Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Vincent, ni jina kamili. Lakini jina la sanaa natumia kama Brothermen wa Dunia. Lakini na staili yangu pia watu nafikiri wanaweza kaingia wakaiona kwanza na juu na juu juu najua. So lakini pia mimi na kampuni ambayo nimeianzisha kwa ajili ya kusimamia ama ya kukuza vipaji. Sawa eh? Kwa hiyo tunaendeleza hiyo kampuni. Hatujaanza kufika level nzuri, lakini tulipo ni sehemu kubwa, tumepiga hatua kubwa. Kwa hiyo in short ni kwamba ni kampuni ambayo inaendeleza vipaji pia ambayo ya Brothermen wa Dunia. Yes.
Sawa. Kwa hiyo kampuni yako bado unapokea vijana au umesha usaili umeshafanyika, yani hauhitaji tena vijana, au labda kwa msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi mwenye kipaji ambaye anaona anaweza kuigiza na yeye anaweza kujiunga, au inakuwaje?
Asante. Kampuni hii ipo kwa ajili ya kukuza vipaji. Kwa hivyo siku hizi bado tunapokea vijana. Kama mtu ana kipaji, kwa sababu unajua dadangu, kuna watu wana vipaji huko majumbani na wajui waanzie wapi, wafanye nini. So kwa hiyo ukija hapa mimi nakupokea. Na in short ni kwamba sisi tuko Dar es Salaam hapa, tunaishi Kigamboni, na kwa mtu ambao mwenye uhitaji basi ni DM katika mtandao yangu ambao yote ni Brothermen wa Dunia. Lakini pia niwakaribishe kwenda kutazama kazi zetu ambazo tumetoa za Brothermen wa Dunia ni nyingi. Na kwa sasa hapo ulipodukuta tulikuwa tunatengeneza episode. Episode. Kwa hiyo sasa hivi tuko fresh.
Ah, sawa. Basi kwa maswali au machache niliyokuuliza, nashukuru kwa kunijibu kwa ufasaha. Naamini siku nyingine tutakutafuta na tutakuita kwenye interview katika station yetu.
Tushuti hapo. Nashukuru.